Na tutaendelea kutoa ushirikiano wa hali ya juu kwa Chama cha Mapinduzi kwa sababu tunajua sisi ni wauza duka, wenye duka ndio nyie, na nyie mwaka 2020 mmetoa ahadi kwa wananchi. Vyama vilishindanishwa, lakini wananchi kwa asilimia kubwa walisema wakipe dhamana Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi miradi hii yote ambayo serikali ya CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan inatuletea, basi kuhakikisha kwamba miradi hii kwanza thamani halisi ya fedha inaonekana. Ubabaishaji wote hauwezi kupatikana kwenye miradi hii. Tunataka miradi hii iweze kudumu miaka 100 zaidi. Hatutaki miradi hii ya ujenzi wa shule hizi kwamba baada ya miezi 3 unaweza kuona kuna nyufa hapa na pale. Sisi chini ya uongozi wangu na kusaidiwa na mwenyekiti wa halmashauri na injinia mkurugenzi, haya tumeamua kwamba tutasimamia kwa nguvu zetu zote. Miradi hii ambayo leo tumeitembelea ilikuwa miradi ya uboreshaji wa miundombinu ya shule za sekondari kwa maana SEQUIP, lakini vile vile uboreshaji wa shule za msingi kwa maana HUTS, lakini kulikuwa na miradi ya afya, matengenezo ya maeneo korofi ya barabara, lakini vile vile uchimbaji wa visima vitano na ujengaji wa miundombinu ya visima vitano kwa maana ya maji. Jumla ya miradi yote hii ambayo leo tumeipitia ilikuwa zaidi ya bilioni 1 milioni 900 na kitu. Hizi ni hela ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea wana Nachingwea kwa kipindi kifupi sana. Lakini
Jina naitwa Daniel Mjagira. Kipekee nichukue fursa hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo tumeweza, kamati ya siasa ya wilaya tumeweza kuzunguka kwenye miradi mingi sana hasa elimu, lakini pia tumezunguka kwenye barabara hadi tunafikia hitimisho. Tuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha nyingi, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tumesikia kila tunapopokea taarifa na yeye amesimamia ili mradi iweze kwenda kwa wakati, lakini pia hata mkurugenzi mtendaji tumesikia kila kwenye changamoto ya maji, matilio, kokoto nini, na yeye amejitahidi kuhakikisha miradi hii inaenda kukamilika kwa wakati.
Hii miradi inatakiwa tumalize mwaka huu ili sasa tunapokuja kusimama kwenye ilani mpya ambayo mwaka huu tunaenda kuitangaza tena tuweze kupata mengine mazuri zaidi. Jitihada zenu tunaziona na tunaendelea kuwaunga mkono, na Chama cha Mapinduzi kiko mikono salama. Najua katika kazi hizi changamoto hazikosekani. Tumeona hasa katika kata hii ambayo hatuna diwani wa Chama cha Mapinduzi. Watu wengi walisema hapa hapafanyiki, hapa hailetwi, lakini tumeona serikali hamkuona umuhimu nini kubagua, kwa sababu wapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini serikali hii ni ya wote. Mradi tunaona unakwenda vizuri, basi tuwapongeze kwa hatua hii, tuendelee kushirikiana. Chama cha Mapinduzi kiko mikono salama katika himaya yenu. Tumetembelea miradi sita. Changamoto tumeikuta kwenye eneo moja tu kule katika eneo la Ruponda. Pale tumekuta upungufu tu wa material kwa sababu wenzetu hao walisema simenti imewaishia kama siku 3 sasa hivi, lakini naamini kwa uongozi uliopo na serikali ilivyosimama makini, lile eneo litakwenda kukamilika kama ilivyoagizwa. Wametuambia wenzetu changamoto inawakabili sio ya makusudi yao, ni mfumo unavyochelewesha kuleta majibu. Kwa hiyo naamini wapo katika hatua nzuri na lile pale, kwa sababu mkuu wa wilaya amechukua ahadi ndani ya siku 2 hizi pale simenti itafika na jengo lile litaenda kukamilika kwa wakati kama alivyotuambia, mwezi huu wa pili tarehe 28 watakuwa kama wamekamilisha, na mimi naamini kwa jitihada na uwezo walionao Injinia Chionda na Mohamed Moyo, yale mambo yatakwenda kwa wakati kama alivyopangwa.